Taarifa ya vifo hivyo imetolewa na kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, mrakibu msaidizi wa jeshi hilo Deusdedit Ruta.
Siku ya leo miili ambayo tumeitoa 7, kati ya miili 7 ni miili mitatu tu ambayo imetambulika. Kwa bado tuna miili mingine minne bado haijatambulika. Hivyo nitoe rai kwa wananchi mbalimbali wa mkoa wa Mwanza na ambao wako nje ya mkoa wa Mwanza, ambao wana ndugu zao ambao wakisafiri kwa kutumia boti hii kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure kwa ajili ya utambuzi wa miili hiyo.
Kufuatia kutokea kwa ajali hiyo, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC limeanza kuchukua hatua kwa wamiliki na abiria wanaokiuka sheria za usalama majini pamoja na kutoa elimu ikiwa ni hatua za kudhibiti ongezeko la ajali.
Sheria zipo na wanasema sheria zifanye kazi, unakuta zinakiukwa. Hawa watu kabla kuwapa leseni tunawapa masharti ya leseni ile pale, kwamba kama hichi chombo ni cha kubeba abiria, anahakikisha kwamba amebeba abiria na amekidhi viwango vya usalama katika chombo kile pale na abiria. Na kama ni chombo cha kubeba mizigo, kimeainisha kabisa atabeba mizigo na wafanyakazi wake tu, hataruhusiwa kubeba abiria. Lakini katika jamii kuna kuwepo watu ambao wana tabia ya kuvunja sheria. Sasa hao tunaenda nao kwa hatua kwa hatua kwa kuwapa elimu na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kuwapa adhabu na kusimamisha vyombo ambavyo vinakiuka sheria.
Chombo kinaweza kuwa na life jacket, lakini abiria ukimwambia avae life jacket anaona kama una yani, au anaweza akavalia mwaloni pale, akienda pale juu anasema ina joto, anaivua. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa abiria, kwanza wazingatie, kabla hajaingia kwenye chombo apewe, aombe yeye mwenyewe life jacket, kwamba naomba life jacket nivae, anamuomba mhudumu wa chombo.
Baadhi ya abiria wanaopanda boti kutoka soko la kimataifa la samaki na dagaa Kirumba mkoani Mwanza kuelekea visiwani wameelezea sababu za abiria na wamiliki wa boti kutotii sheria, huku wakipongeza hatua za utoaji elimu ya usalama majini.
Ninachoshukuru hizi boya kwa kweli hazizami. Mimi mwenyewe nimezama nazo nikajaribu kwenda chini, lakini kweli boya hazizami. Kwa hiyo ninachoshauri abiria wao wanavaa boya kama hizi, ziko vizuri kweli.
Mimi nashukuru sana kwa test ambayo mmefanya, ni nzuri sana kuhakikisha kwamba hizi ngoma hazizami kabisa. Kwa hiyo mimi niko tayari kuwashauri abiria ambao tunaenda nao kuvaa jacket kama hizi.
Idadi ya vifo inafanya abiria waliokuwa kwenye boti hiyo ya mizigo iliyozama Septemba 25 majira ya saa 2 usiku kufikia 38, idadi inayotajwa kuwa kubwa ukilinganisha na uhalisia wa kiwango cha watu watano ambao ni nahodha na wahudumu wanaopaswa kuwemo katika boti hiyo. Kutoka hapa katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa mkoani Mwanza, Wellington Masele, ITV.